Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA Media 254. Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kuendelea na taarifa zetu ndani ya BAMBIKA Media 254 awamu hii. Hatimaye viongozi kutoka maeneo ama eneo la Nyanza wameweza kujitokeza peupe na kumshauri kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga kwamba sasa aweze kujipanga kuwania kiti cha urais mnamo mwaka 2027 badala ya kufanya maandamano. Kulingana na viongozi hao kutoka eneo la Nyanza, tunazungumzia kule Kisumu, Siaya na vilevile kule Homa Bay, ambapo wamejitokeza na kuweka wazi kwamba kwa sasa ni wakati wa Raila Amolo Odinga kuweza kujipanga tena upya kuweza kuwania kiti cha urais mwaka 2027. Kulingana na viongozi hao, wanasema kwamba Raila Amolo Odinga hafai kuweza kufanya maandamano, ambapo anasema kwamba ataweza kushinikiza serikali ama ataweza kumbandua Rais William Ruto kutoka afisini. Badala yake, viongozi hao wamesema kwamba maandamano ambayo Raila anapanga kufanya hayana umuhimu wowote wala hayana msingi wowote, wakisema kwamba sasa Raila Amolo Odinga anafaa kuweza kujipanga tena kuwania kiti cha urais mnamo mwaka 2027. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ama ushauri huu kutoka maeneo ya Nyanza, ambapo viongozi mbalimbali kutoka Nyanza wanamshauri kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga aweze kujipanga tena kuwania kiti cha urais mwaka 2027. Wacha niweze kupata maoni yako pale chini, na vile vile kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe ndani ya BAMBIKA Media 254. Je, unafikiria kwamba mwaka wa 2027 Raila awanie kiti cha urais tena?